Uaminifu wako hakuna Mungu kama na wewe. Katika upendo hakuna Mungu kama na wewe. Katika kusamehe hakuna kama na wewe. Katika kuponya hakuna aliye kama wewe. Katika kuokoa na kufungua hakuna aliye kama na wewe. Katika kuimarisha mtu, kumfanya mtu mzima katika utakatifu, katika wema, hakuna aliye kama na wewe. Mwenye nasamehe na kusahau wala hata kumbuka tena, hakuna aliye kama na wewe. Mwenye nainua mtu kutoka yalala kumuikalisha pamoja na wakubwa, hakuna aliye kama na wewe. Mvumilivu kama na wewe hayuko na wala hata kuwaka. Mwenye kutuangalia usiku na mchana, mwenye kukesha juu yetu, hakuna aliye kama na wewe. Mwenye hasahau, mama wanaweza kutusahau, wanaweza kutusahau katika usingizi, lakini wewe hauwezi kutusahau. Nani kama na wewe? Wewe mwenyewe haukasirike upesi, wewe mwenyewe hauchungake hasira, wewe mwenyewe hausemaki nitalipisha huyu kwa sababu alinifanya hivi, nitamfanya hivi. Petro alikukataa mara tatu, ukamsamehe, ukampatia mafunguo ya kanisa, ndiye akakuwa mhubiri mkubwa. Paulo alitesa kanisa, akaua Stefano, sasa ndiye anaandika Biblia. Nani kama na wewe? Na mimi hapa, nani mtu mwingine anaweza kunipenda kama wewe? Nani anaweza kunisamehe mimi? Nani anaweza kunikubali mimi? Haingelikuwa wewe Mungu, mtu mwenye kukomplika sawa na mimi, sasa ukanifanya kuwa wako Mungu. Na huyu mama vile vile, huyu baba vile vile. Huyu baba ni mzigo kwa bibi yake, huyu mama ni mzigo na mateso kwa mume wake, huyu mtoto ni mateso katika familia, huyu mwingine ni mateso kwa guvernema yetu. Hawa watu ambao wamekuwa mateso kwa nchi ya Kongo, ingelikuwa ni mimi ningelikuwa nimewamaliza, lakini Mungu, wewe hauko mtu, hauko mtu, wewe hauko mtu. Jina lako ni Elohim, jina lako ni Adonai, jina lako ni Elishadai, jina lako ni Elishama. Nani kama na wewe, mwenye karibu na sisi kusikiliza, mwenye anatupenda pasipo kuchoka, mpaka kule kwenye unatutosha kutufikisha kwenye tumefika. Ilibidi majasho yako ya matone ya majasho kama ya damu, ilibidi mizumari katika mikono yako, mkuki katika mbavu, mate wanakutemea, kukuchekelea, kukuzomea, tukakuwa sisi watu wabaya tulikuwa. Lakini hata hivyo ulisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalofanya. Baba, yote imekwisha, hukumu imekwisha, dhambi imekwisha, laana imekwisha, ulemavu umekwisha, umasikini umekwisha, mauti imekwisha, madeni imekwisha, kukataliwa, kuanguka anguka, kuchanganyikiwa, kutingwa tingwa, kukuwa mazimu, yote imekwisha. Kifafa kimekwisha, utasa umekwisha, frigidite imekwisha, ukubu na uziwi umekwisha, viuno kuvunjika imekwisha, vidonda vya kutokupona vimekwisha, vimekwisha, hukumu yote imekwisha, vita vyote vimekwisha, laana zote zimekwisha. Waliochezea ndoa zetu, mpaka waume mpaka bibi zetu hawatupendi, waume hawatupendi, watoto wanatukataa, waliochezea ndoa zile, Yesu umeongea na neno lako linakwenda pamoja na Roho Mtakatifu, imekwisha. Na wale watu wachawi wamekwisha, maana Mungu umeshuka, umefanya hukumu kwa ajili ya wale wanaoonewa, wasio na mtetezi. Ilikuwa zamani, lakini sasa Yesu mtetezi ya wale watu wanaoonewa.
Fanya hukumu, fanya hukumu, fanya hukumu katika guvernema, katika taifa letu, katika makabila zetu, katika jamaa zetu, katika tauni zetu, katika municipality yetu, katika province yetu, katika misitu yetu, katika safari zetu za mbali na karibu, katika ndoa zetu. Fanya hukumu, maana uko Mungu, uko Mungu unayehurumia wale wanaoonewa, walionyang'anywa vitu vyao na majina yao yalichafuliwa mpaka watu hawawapendi tena kwa mambo ya uongo. Asante, hakuna aliye kama na wewe. Ninaona wewe ndio mchungaji mzuri Yesu. Unaita, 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 unaita. Ulituita katika pori mbali, uliita Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Kule katika misitu tulikuwa tukishitakiana, bibi na bwana wanashtakiana, wewe ndio mushire, wewe ndio mushire, wewe ndio mleta probleme, haiko mie. Lakini sauti yako likaza tu, sauti yako likaza tu, sababu unataka kusamehe Adamu, unataka kuchinja kondoo, unataka kumuvika aliye tupu, unataka kumrudishia heshima yake, unataka kumubeba katika uzima wa milele, unataka kumsamehe, unataka kumtunza vile vidonda katika vichwa mpaka kichwa kimechanganyikiwa. Mama amekuwa mwenda mazimu, baba amechanganyikiwa, amekosa muitie nani, lakini nasikia sauti, nasikia sauti. Asante Yesu. 216 Swahili Kongo 216 cha kubadilisha 269. Ninasikia mchungaji 216 269 cha kubadilisha. 1 2 3. Ninasikia mchungaji anayeita toka jangwa, akiwaita wapotevu kama kondoo bila zizi, uwalete, uwalete, uwalete toka dhambi zao, uwalete, uwalete, uwalete kwake Yesu. Na nitakwenda kusaidia kuwatafuta wapotevu, kuwaletea mchungaji awaokoe toka dhambi. Uwalete, uwalete, uwalete toka dhambi zao, uwalete, uwalete, uwalete kwake Yesu. Katika jangwa wanalia na kwa milima na mabonde, Bwana anakuita wewe kwenda kuwafikisha kwangu. Uwalete, uwalete, uwalete toka dhambi zao, uwalete, uwalete, uwalete kwake Yesu. Tena uwalete, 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 uwalete toka dhambi zao, uwalete, uwalete, uwalete kwake Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ni mavuno makubwa, ni mavuno makubwa. Ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa ufufuo na uzima.
Sema amen. Tulia kwa kiti chako.
Sura 24. Kwa somo yetu ya asubuhi ya leo, Methali 24. Najua leo tuko na kazi kubwa, tuko na conference ya Eglise locale hii. Proverbe chapitre 24, changamuka, changamuka. Biblia, Biblia kwanza juu. Biblia, Biblia hivi vizuri, nyanyua Biblia. Mimi niko na mbili hapa. Nyanyua vizuri, nyanyua vizuri. Tuwapigeni makofi wenye na Biblia. Nyinyi wenyewe hamna mabiblia mjitahidi, siku iko nakuja. Ile siku watu watakosa kama niko namna gani. Ile siku tutacheka, tutafurahi sana. Tutakapowatoa nje, tutakuwa dimanche tunasema wasio na Biblia watoke nje. Ile siku itakuwa tena problemu ya kuchelewa, itakuwa problemu Biblia. Sasa tufungue Proverbe chapitre 24 verset 10. Hii ni wakati wa kufanya kizazi kipya. Mu maneno ngapi? Yote. Sema amen. Ndoa mpya, masomo mapya, akili mpya, mwili mpya. Yes. Taifa la Kongo jipya. Tusome hapa Proverbe chapitre 24 verset 10. Tusome kwa Kifaransa, kwa Kiswahili, twende. Kama ukilegea kwa siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Ponyesha wale wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuuawa, angalia kuwazuiza. Kama ukisema, tazama sisi hatukujua neno hili, yeye anayepima mioyo hatafahamu, na yeye anayechunga nafsi yako hatajua, naye hatalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake. Kwa Kifaransa tuende Proverbe 24:10, nous lisons au nom de Jésus. Si tu faiblis au jour de la détresse, ta force n'est que détresse. Délivre ceux qu'on traîne à la mort, ceux qu'on va égorger, sauve-les. Si tu dis, ah, nous ne savons pas, celui qui pèse le cœur ne le voit-il pas? Celui qui veille sur ton âme ne le connaît-il pas? Et ne rendra-t-il pas à chacun selon ses œuvres? Pale ndio tufanye angalisho. Sema amen. Nakumbuka siku ile mhubiri alipokuwa akisema kwamba siku ya Pentekoste, ile siku kuu ya Shavuot, siku kuu ya majuma, ni siku kuu ya mavuno. Haleluya. Ni siku kuu ya kuleta uzima, sababu ni kumbukumbu. Pentekoste ni kumbukumbu ya siku ile amri zilishuka. Maana Waisraeli wamefanya siku 10 kutoka Bahari Nyekundu kufika mlima Sinai. Amen. Sasa na Musa naye Mungu akamuita mlimani, amefanya kule 40 jours. Manake 10 plus 40 égale combien? Mathématique tena kuya égale 50. Manake siku ya Pentecoste. Sasa sababu ilikuwa amri kumi na sheria zingine zote zimekuja, wakati zilikuja uovu na uisha lamuka. Sababu kazi ya amri 10 ni kulamusha mazambi na kulamusha kolera. Ile siku Musa kuna shuka anatuka walishafanya sanamu kubwa, wanasema hii ng'ombe ndiye Mungu wetu aliyetutosha Misri. Wakapika chakula na kucheza. Musa akasema ni nini? Akapasula vibao na watu 3,000 wakafanya nini? Wakakufa.
Lakini siku Roho Mtakatifu alishuka, watu elfu ngapi? 3. Wakafanya nini? Wakaokoka. Siku kubwa ya mavuno, sema amen. Na siku za leo, kuanza siku ile Pentekoste ilifika, siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka kule Yerusalemu mchumba cha juu. Kwanza hiyo tarehe kufika saa hii ni nafasi, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu alishapumzika, anakaa kwa kuume kwa Baba, na maadui wake wote wako chini ya miguu yake. Mapepo wako chini ya miguu yetu, wachawi chini ya miguu yetu, walozi chini ya miguu yetu, wafumu chini ya miguu yetu, laana chini ya miguu yetu, magonjwa chini ya miguu yetu, na kukufa chini ya miguu yetu. Maana Yesu hayuko kaburini, amekwisha fufuka, anakaa kwa mkono wa kuume kwa Baba. Ule mkono ambao ulipiga Farao, ulipiga wazaliwa wa kwanza, mkono wa kuume ambao ulipiga wachawi, ilipiga laana, ilipiga roho ya kukatia pesa zao, wakaachilia. Wakati damu ya Pasaka imemwagika, wakaachilia dhahabu, wakaachilia fedha, wakaachilia mishahara. Na mie naongea juu yako kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya kazi iliyotimilika na Yesu kwa mamlaka yake amekaa kwa mkono wa kuume wa Baba. Waachilie salere yako, waachilie ndoa yako, waachilie watoto wako, waachilie masomo yako, waachilie akili yako, waachilie raha ya ndoa yako, waachilie biashara yako, waachilie nchi yangu, waachilie misitu yetu, waachilie mashamba yetu, waachilie safari zetu kuenda na kurudia, hakuna mauti. Waachilie watoto wetu katika vifungo. Sema amen. Haleluya! Ni siku ya mavuno, siku ya kukusanya vitu, dhahabu, fedha, watu, wanaume kwa wanawake. Ni wakati wa kukusanya upako na nguvu. Mpako unaanza tembea juu ya kichwa ya balozi. Wanasema huyu mtu namna gani huyu? Mtu wa roho mbaya kama huyu. Maana wamekuja njia saba, wamekuja njia hii na hii, hawakupati wewe. Sema amen. Wanakuja kwa ndoto hawanipati, wanakuja kinaganaga hawanipati, wanajigeuza kama mbii hawanipati, sababu adui zetu wako chini ya miguu ya Yesu na mimi niko ndani ya Yesu. Nikusema wale balozi na mauti yao na umasikini yao na ukataliwa yote chini ya miguu yetu. Ni sisi tunakanyaga nge na nyoka na mapisa yote ya tenebre. Sema amen. Siku hii iko karne ya mavuno. Kama ni franga, ni siku ya kufanyia makuta, sababu alishafanyika masikini. Ngoja nikwambie, ile kazi Yesu alifanyaka inagawanyiwa mara tatu, jinsi Israeli wametufundisha. Unajua mimi nimefanya masomo ya Israeli, nimemaliza kabisa, nimefundishiwa pia, niko mwanafunzi mzuri na akili yangu iko sawa sawa, ni kipawa Mungu alinipa. Nimefundishwa hivi, wamenifundisha hivi. Kwa nini malaika afike ku Maria mama wa Yesu? Kamshika kamiaka karibu, tradition juive inasema Maria alikuwa na miaka 16 wakati malaika alikuja kwake, akampatia salamu na Maria akachanganyikiwa, akasema salamu gani hii? Wanamwambia usifanye nini? Usiogope, maana umepata nini? Neema. Neema ndio kusema umestahili na huyafanya kazi. Huko mtu mwingine ameingia moyako, umekuwa umependelewa kuliko wangapi? Wote. Yes. Kanafanya ubishi, malaika sema ni mimi nashinda karibu na Mungu. Kwake vitu vyote vinafanya nini? Ngapi? Na kuna kwambia vyenyewe vinakutesaka ngapi? Yako na ile kichwa ya kupasukia kwa hivi. Yako na mshipa ya jiua. Yako na makosa na dhambi. Yako na vifungo vya kwenu. Yako na mabalaa walikutupiaka. Yako na ile mizimu ilikuwa na kamata wewe usiku. Sasa anasema kwa Mungu vitu vyote vinafanya nini? Vinawezekana. Na itawezekana namna gani? Ni Roho Mtakatifu atakuja juu yako.
Kumbe wakati malaika anaongea na yeye, deja kazi ya Saint Esprit ilishaanza. Wakati kamusika kasenza Maria alisema, iwe kwangu jinsi Bwana alivyosema. Mara moja saa ile ile akakuwa na mimba, akatoka pale kwenda kwa yake Elizabeth, maana walimshuhudia na shangazi yako wa miaka 90 100 iko na mimba ya miezi 6. Wakati alifika kule akasema, salamu shangaa. Na shangaa akasema, salamu gani hii? Mtoto wangu pia mama ya Bwana wangu kukuja kunisalimia, na salamu yako chezesha mtoto katika tumbo langu. Mara moja mtoto akaanza kuruka. Kumbe alikuwa Yohana Mbatizaji mwenye atatangulia njia ya Bwana. Njoo mwenye ataonyesha watu Yesu atamuona ule. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Angalia, Yesu alishikala kule, anafanya munini mtumbo wa mwanamke? Anakamata mwili, anakamata dhambi, anakamata mauti, anakamata laana. Msikuwe na hurumia Yesu, pastor mzima pale chini ni kusema kakire misa, tukakira ndanda yeye akatufundisha siku ya Noel. Yesu ni katoto kadogo kamezaliwa, kiko natesekea nje kwa roho yako, katakufa na baridi kama ukafungulie, kahurumie, kaingie mtu, kaingie roho yako. Sasa wakati nimefundishwa na Yesu nasema kumbe hatujui kitu. Ye Yesu haiko vile, alishaingia muhali yako kusudi sasa kutoka ndani ya tumbo ya Bikira Maria anaenda mahali ile miaka 33 na ile la 14 mwezi wa Nisani saa 9 akakata roho pale msalabani. Ndio akatangaza kwa sauti kubwa akasema, yote imekwisha. Muyote waliachaka cha uwezo. Kama ni dhambi alifanyika dhambi, kama ni laana alifanyika laana. Alipokuwa tajiri akakuwa masikini, kama ni umasikini amefanyika, kama ni mauti hayakufa, hakukufa. Alikufa mauti yake, alikuwa na mauti yake, alikuwa na mauti Yesu. Anakufa ni mauti yangu. Sasa mtu akisema nitakufa ninachekaka, atakuya mwondoko ninacheka. Sema amen. Wewe hautakufa, hauko tena mwenye dhambi. Ile dhambi yako ya kwanza. Na ujue Yesu alishakabadilisha mafundisho. Sikia vizuri. Roho Mtakatifu anahakikisha kwamba uko mwenye dhambi, si kwa sababu tena uliiba. Jean 16:8. Ni kwa sababu hawaniamini mimi. Sababu mimi nilishafanyika dhambi, nilishafanyika hukumu. Vile haliko tena kunyie. Kama ungali unakunywa na kufanya maziaka, unafanya haujui. Unafanya kinya ufanye nini? Haujui. Lakini alishafanyika mauti, alishafanyika dhambi, alishafanyika laana, alishafanyika uchafu, alishafanyika poverty, alishafanyika kukataliwa, alishafanyika kilio mndoa yako. Vingine mandoa maneno na makilio kilio, sababu hawajafundishwa vizuri. Kama watu wangu wanapotea ni kwa sababu wanakosa nini? Maarifa, mafundisho, wanakosa kweli. Sababu nanyi mtajua kweli na kweli itafanya nini? Kwa sauti, kwa sauti. Huru, mbali na nini? Mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na mauti, mbali na magonjwa, mbali na balaa, mbali na kulia, mbali na kukataliwa. Mpaka na wenyewe walikukataa wanakuja piga magoti mbele zako. Tumeshaona wenyewe walisema watatuzika. Siku moja tulikuwa kule Kumeli, tulikuwa tunafanya deba ya dini, nilikuwa ningali mwanadini. Ndio nikasema na mbaya wangu. Sema lakini naona gisi mule pale kwa mimi. Nasema lakini wewe naona uko mbaya wangu. Nikikufa utakuwa nasema nitakaa kusanduku yako tutakuwa tunaona niko nafanya hivi kusanduku yako. Nikasema mbona mimi sife? Mimi kufa Yesu amebeba. Hey, wewe haujijui. Huyu Yesu anakia kamata plasa yako. Sasa wewe mwenye uko humu, jikaze, elewa mafundisho ya mitume. Kwa mitume walishakuya kinaganaga. Wewe hauko mwenye dhambi sababu uko mlevi, uko mwenye dhambi sababu hautaki kuamini yule aliyetumwa kwa ajili yako.
Sababu hata unakuwa nalia, niko ndani ya dhambi, niko mzambi, nilizaliwa na dhambi ya asili. Hatuna batizwa mara saba, uko nalia bure. Yesu ukiinua tu macho yako unauliza, na ule mwenyewe kumukichwa, na ule mwenyewe kunaning'inia mumisumari pale, na ule mwenyewe anapiga mkuki katika mbavu, na ule mwenyewe watu wanazomea ni nani? Atakuambia usilie tena. Ule ndio mwana kondoo wa Mungu aliyemwaga damu yake, tena ndio simba wa kabila la nani? La Yuda. Amebeba dhambi, amebeba laana. Katika jina la Yesu pokea uzima. Katika jina la Yesu pokea ufufuko. Katika jina la Yesu pokea afya. Katika jina la Yesu pokea nguvu. Katika jina la Yesu Kristo pokea upako. Katika jina la Yesu pokea kufunguliwa. Katika jina la Yesu moyo wako upasuke, moyo wa jiwe upasuke, upasuke. Vile vikamba vya kufunga vikuachie kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa angalia, kama sisi hapa tulishakafikia pale, ni kusema sisi kungambo ya dhambi tunatourne page, kungambo ya kukufa sawa chidudu tunatourne page, kungambo ya kulala njaa unatourne page, kungambo ya kukuonea unatourne page, watu kunyang'anya chilimba chako unatourne page, mpaka watanyamba vile vitu watavitapika. Damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano ya Yesu Kristo, damu ya agano ya Yesu Kristo inaenda kuleta vitu vyako. Kama damu ya makondoo ilirudisha vitu vya Waisraeli miaka 400 utumwa, wako na choma mabrike na kujenga mapiramide usiku na mchana mumanyasi, miaka 400 kupaka tu damu ya kondoo kwa milango, wakafunguliwa, mauti ikatoka, umasikini ukatoka. Walilala masikini na viwete, wakaamuka wako na nguvu. Walilala migongo inaluma, kukula tu kondoo na kukula ile chapati na kukula zile zile ziso usiku, wakaamuka wako na nguvu yote. Waliamuka hawana safra, lakini asubuhi dhahabu ikazileta. Tuwe kwamba wanafanya hivi tu, tia vyangu hapa, tia tu dhahabu, hapana tena vitu ovyo ovyo. Ndio maana mkanisa hamkiake sadaka za ovyo ovyo. Naomba moyo wako kwanza kwa Yesu, kisha unafanya kitu cha ajabu. Akaambia Wamisri, mfanye sadaka, lakini kwa dhahabu, fedha, mavazi ya bei kubwa, mangamia, mapunda, mtia hapa, wakapie Misri. Hivi sasa niko na damu ya kondoo, damu ya kondoo Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Na juu ya watoto ya watoto wa watoto wetu, damu ya Yesu iko juu yao. Mimi sitaliaka tena. Amekwishalia Yesu. Yeye alilia Eloi Eloi lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Mimi sitaliaka ile kilio, maana Mungu amekwisha kuwa Emanueli, ni Mungu pamoja nami. Yes. Sasa kama wewe umefahamu, sasa Biblia inasema hivi, wengine wangali wanalia sasa, wengine viko nalia, wengine viko nalia. Kama unasema hautakwenda, yeye anayepima mioyo iko na peleleza. Nikupatia andiko ingine moja, Ezekieli sura 3. Na kama hautaki kwenda, Mungu atapata watu wengine wataenda. Humu hatutaki kukua watu mingi wenyewe hawataki kusikia sauti ya Mungu. Mezali, Ezekiel, hapana Mezali, Ezekiel chapitre 3 verset 17. Ezekiel chapitre 3 verset 17. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hivi: mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi Juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu. Vyenye tumesoma vile vinatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vyenye tumesoma, vyenye tunaeleza, vinatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na mafuta ya Roho Mtakatifu inavisindikiza vile vile tumeongea kwa dakika 20. Amen, amen. Sasa tena ndio anasema, wakati unaenda kwa wale watu usiseme vyako, unaenda peleka vyenyewe vinatoka kwa nani? Kwa Bwana Mungu wako. Mtu hazitungiake mafundisho mukichwa. Amen. Usienda onya mtu na Mungu hakukupatia cha kusema. Sawa. 18. Kama nikimwambia mwovu, hakika mwovu atafanya nini? Utakufa. We mwovu utakufa. Nawe mhubiri, we mwana wangu, haumupe nini? Maonyo. Wala husemi kwa mwovu, wala husemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu, kwa kuponyesha uzima wake. Unamhubiri kusudi apate kupona, kusudi muingize muzima, kusudi apate ondoleo la dhambi, kusudi magonjwa imwache, kusudi mauti imwache, kusudi dhambi zimukome, kusudi wachawi wa mkome. Ile ndio objective yetu, tuingie kunyumba yako. Tunapokupata wewe, ukitusikiliza mzuri, mauti unatourne page, dhambi unatourne page, njaa unatourne page, na Mungu sasa anaanza kutembea na wewe. Sasa angalia, kama haumuonye kwa ile nivo, yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako. Mbele ya Mungu, Wakristo wote wako na siku yao ya hukumu mbele ya kiti cha Kristo, na vitabu vitafunguliwa na kila mtu atahukumiwa kufuatana na matendo yake, hapana kufuatana na imani yake. Kazi ya imani ni kukuingiza katika ufalme, na matendo ndio itakupatia taji. Na yale matendo yenyewe yanapita yote ni kuhurumia yule mtu mwenye anapotea. Unakutana mtu alishapigiwa na dhambi na sida na dini. Dini ilishaka kufanya hivi mpaka ni mtumwa wa dini, mpaka amefanya na maagano ya mauti. Na wengine usishangae utawakuta na makarne ya mauti ya Caritas, ya Silwa Muuma, makarne ya bumwe wa masanduku. Naona mtu yuko na karne ya umoja masanduku. Wewe unahitaji masanduku au unahitaji kupata upako? Enda kuokoa.